Mwenyekiti wa Bunge Sports Club Mheshimiwa Abbas Tarimba. Naomba nimtambulishe vile vile uwepo wa makamu mwenyekiti wa Bunge Sports Club Mheshimiwa Esther Matiko. Vile vile nimtambulishe katibu wa Bunge Sports Club Waziri Kizingiti. Nitambulishe secretariat ya Bunge Sports Club. Niwatambulishe wanamichezo wote, makocha pamoja na makapteni, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Protokali imezingatiwa. Mkoa wa Dodoma kwa siku ya tarehe 14 tutakuwa tuna jambo kubwa sana hapa kwa wale malegend wa mkoa wa Dodoma. Tunaita Dodoma Legends Festival, ambao mlezi mkubwa wa jambo hili ni Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini na ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, mlezi wetu mkubwa sana. Lengo la tamasha hili ni katika kusaidia jamii. Kusaidia jamii kuna namna nyingi sana katika kusaidia jamii. Kuna wale wasiojiweza na wale wenyewe ambao ma legends nao wanajisaidia kwa ajili ya kujikwamua katika maisha. Lakini jambo kubwa sasa ni kusaidia jamii. Na zoezi kubwa la leo ni katika kugawa vifaa kwa ajili ya tamasha ambalo litafanyika siku ya Ijumaa. Na tutakuwa tuna ratiba ya kutosha tu kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa ajili ya kuokoa muda, tusipoteze muda sana, naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti wa Bunge Sports Club Mheshimiwa Esther Matiko ili aweze kuzungumza nasi kidogo kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti kabla ya kugawa vifaa. Karibu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa Bunge Sports Club Mheshimiwa Abbas Tarimba, ndugu yangu mwenyekiti wa Dodoma Legends, katibu ndugu Kizingiti, wachezaji wote kwa upande wa Bunge Sports Club, makaptains ambao mko hapa na captains wa Dodoma Legends, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama makamu mwenyekiti na kwa niaba ya Bunge Sports Club tuwashukuru Dodoma Legends kwa kuandaa hii festival na zaidi wakaona kwamba washirikiane na sisi katika siku yao maalum ya kufanya mambo ya kijamii. Katika timu zote wakachagua Bunge Sports Club. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo na tunawashukuru kwa sababu mnaendelea kutupa challenge. Kama mnavyojua kwamba kila mwisho wa mwaka mabunge ya Afrika Mashariki unakuta tuna mashindano Disemba. Sasa tukipata wadau mbalimbali wakaja kucheza na sisi, na maana wanatunoa zaidi kuelekea kwenye mashindano yetu, lakini pia inakuwa inatoa motisha na kuinspire wengine wote wakiona ma legends nye mnaweza mkacheza vyema kabisa na wanawakilishi wao. Kwa hiyo ni jambo jema sana, nalipongeza sana. Tarehe 14 tumejiandaa vyema kama Bunge Sports Club, na kwa kweli tulitamani muwe na michezo yote. Sisi tuna michezo, tutacheza michezo yote, lakini kwa uchache tumeambiwa kwamba kutakuwepo na volleyball, basketball, football na netball. Tumejiandaa vyema kuwapa changamoto, tumejiandaa vyema kabisa. Sijajua tu vile katika festival yenu mnatoa na makombe, maana tushazoea kubeba makombe na medali, ila tumejiandaa vyema, lakini ni jambo jema, na kama litakuwa endelevu tunawakaribisha pia hata kwa mwakani mkiongeza na michezo mingine. Tuna michezo mingi mingi sana, tuna riadha, tuna pia darts, tuna golf. Hizo ni zile michezo za kwenye Afrika Mashariki, lakini pia kwenye bonanza letu la Bunge ambao mara ikiendelea, kuna michezo mingi, kuna karata, kuna pool table, kuna michezo mingi mingi ambayo inatuweka fit. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hatua hii na niwaombe wananchi wa Dodoma wakipata fursa, najua natambua kwamba watakuwa wengine wanashirikiana na nyinyi katika activities za kijamii ambazo mmezitaja hapa, lakini pia waweze kuja pia kushuhudia jinsi gani hawa Dodoma Legends wanavyocheza na wabunge pamoja na staff wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili sasa Naamini wakati tunacheza kunakuwa kuna interaction na kubadilishana mawazo ya hapa na pale, na sisi kama wabunge tutapokea changamoto za wananchi, tutazisemea kuelekea bajeti kuu ambayo tunaenda kuhitimisha tarehe 24. Lakini pia wananchi nao watapata mawili matatu kuweza kujua wabunge wao wanafanya kitu gani. Kwa machache hayo niwapongeze sana na niwaambie sisi tumejiandaa sana na tunawashukuru kwa changamoto mnaotupa kuja kucheza na sisi, ila msiogope. Kuna baadhi ya vikombe mnaweza mkachukua tukawaachia. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu wa Bunge Sports Club aweze kuongea na nyie.
Jamani, habari zenu? Awali ya yote nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa si niwaite magwiji wa zamani ambao walikuwa wakicheza michezo mbalimbali hapa Dodoma, ndugu yetu Ahmed Tofiki. Nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti wa Bunge Sports Club, Mheshimiwa Esther Matiko na Bwana Waziri Kizingiti ambaye ndio katibu wa Bunge Sports Club. Awali ya yote nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa nishati, kwa kubuni pamoja na nyie mashindano haya. Angalau yatakuwa ya siku moja, lakini muhimu sana. Muhimu kwa sababu ni mashindano ambayo yatakwenda kuwakumbuka uwepo wa legends, watu ambao walipata kucheza katika medani tofauti tofauti za michezo hapa Dodoma na kwingineko, ambao pengine sasa hivi wanaishi hapa Dodoma. Ni jambo moja zuri sana ambalo linakwenda kutukutanisha jamii pamoja na bunge. Hivyo pia tutapata nafasi ya wanajamii kuweza kuzungumza na wabunge kwamba si kwamba wakati wote tutakuwa kila mtu anacheza, lakini kuna wengine watakuwa wanaangalia na kuifanya hiyo festival iweze ikavutia zaidi. Niungane na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Matiko vile alivyosema kwamba ni wakati mzuri sana kwa timu zetu sisi za bunge kupata mashindano kama haya, kwa sababu mwezi wa Novemba, Mungu akitujalia, timu zetu za bunge zitakwenda Kenya kushindana na timu za mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, timu zitakazotoka DR Congo, DRC, timu zinazotoka Rwanda, Burundi, Kenya, Somalia, ambao nao yawezekana wakacheza kwa mara ya kwanza, nchi kama South Sudan. Hawa wote tutakwenda kukutana Kenya, kwenda kuwania tuzo mbalimbali za michezo. Hivyo kwetu sisi Bunge Sports Club na timu zetu zitapata kunolewa vizuri tutakapokwenda kucheza na hawa magwiji wa Dodoma. Na kwa hali hiyo sisi tunayo timu nzuri tu ya football, na najua moja ya mashindano ni ya football. Tuna timu nzuri sana ya netball. Mheshimiwa Matiko naye ni mchezaji wa netball vile vile, lakini ni mchezaji vile vile wa volleyball na basketball. Katika hii michezo minne mtaona ni kwa jinsi gani tulivyo kuwa na vipaji na timu zijitayarishe kusema kweli, kwa sababu na sisi sio wabunge wale walegevu walegevu, hapana, tuko vizuri. Na najua legends pengine wengine mshaanza kuchoka, hata mchukui mazoezi. Timu zetu sisi za bunge zinachukua mazoezi, hivyo itakuwa ni wakati mzuri sana wa kuweza kufanya jambo hili tarehe ya 14 Mungu akijali. Kwa hali hiyo basi niseme bunge tumekubali, tumepokea na kukubali uwepo wa hiyo bonanza tarehe 14, na mfikisheni Mheshimiwa Mavunde, bila shaka atakuwepo. Mfikisheni salamu kwa sababu yeye kwenye upande wa Bunge Sports huwa anachezaga katika football. Anacheza kwenye timu yetu ya football. Sasa sijui atajiweka kwenye football ya bunge au atajipeleka kwa Legends. Najua bado hajakuwa Legends, lakini yawezekana akataka kuongeza nguvu kwenye timu zake za Dodoma. Lakini vyovyote vile kwetu sisi itakuwa ni faraja na furaha. Niseme tuko tayari na niko tayari vile vile kuweza kupokea Hivyo vifaa kwa minajili ya kujiweka tayari sasa na michezo yetu ya siku ya Ijumaa. Asanteni sana.